Ndio hivyo bwana, yani kiukweli kabisa. Mimi sikufichi wewe yani. Mara kibao unajua ni kuoga na kuna nini nakutafuta yani ili nikwambiege hivyo, lakini nikawa nakosa yani, unajua ile mwanamke unajua kuna nini.
Unanitafuta kwa njia gani?
Kwa sababu mimi namba yako sina. Alafu kingine hata yule mwenzio namba yake pia sina. Alafu mimi kumfuata yule moja kwa moja nimeshindwa, nikasema hapa nikimpata Zama jambo langu naweza likawa jepesi. Nasema sasa hapa yani leo kama bahati imepita hapa ndo nimekuona. Na hapa nilikuwa naondoka muda huu, lakini Mungu tu.
Ya ukai sana siku hizi?
Sasa hivi sikai sana kwa sababu kama hivi hapo umeona kina Jay wote hawapo. Sasa ukaa tu peke yangu hapa muda mwingine naona kama gani. Sasa hapo nikajua utapita na yule mwenzio leo. Sasa upo kazini?
Hamna, yuko kazini.
Ndio mimi nampenda kinoma rafiki yako. Yaani sasa nikasema hapa nitafanyaje kwa sababu yule mdada naye jinsi alivyo yuko serious. Yaani mpaka kumfuata hivi na mtu unajisikia magana, lakini nikasema hapa nikimtumia rafiki yake swala langu naweza kawa jepesi
Unampenda?
sana. Yani kiukweli nampenda, yani nampenda haswa.
Kwanza yupo ni marafiki zangu wawili.
Si yule nani yule mrefu mrefu yule. Yule anaitwa nani yule?
Zai.
Zai yule. Yule Zai. Zai, yani Zai nampenda sana yule dada.
Kwa Rehema hukumpenda yule mwingine mweusi mfupi.
Mimi na vitu vifupi wapi na wapi. Mimi nampenda kidogo mtu mrefu mrefu bwana, yani mrefu, yani kuanzia kimo kama chako kinakuendelea. Sasa yule Zai mimi ndo namtaka.
Kwa kati ya wote umemwona huyu tu.
Unajua kitu kimoja. Unajua kupenda sio kuona tu vya. Kupenda unajua ni moyo. Yaani kwamba moyo wako unalizia, nikimuona yule roho yangu nasikia safi, nikimuona yule najisikia raha. Kwa hiyo nikasema hapa lazima nimwambie ukweli. Sasa kumwambia kwenyewe sasa ndo kukutana naye inakuwa shida, kama sasa uko kazini. Kuonana naye tena hapa ni issue mpaka apite, na akipita anakuwa yuko busy na mambo yake. Sasa bora wewe unakuwa muda mwingi uko naye. Una uwezo wa kumwambia hili swala.
Kwa hiyo kati ya mimi na Zai nani mzuri? Mfano, yani tunachukulia mfano tu.
Zama bana maswali yako wewe. Sasa hiyo
Mimi nimekuuliza tu sababu kuna mtu tulikuwa tunabishana nyumbani. Kuna mtu anasema mimi mzuri, kuna mwingine anasema Zai mzuri. Kwa hiyo mimi nimekuuliza tu ili nikirudi nyumbani leo.
swali lako unajua gumu sana. Kwa sababu gani unajua?
Aliwezi kuwa ugumu, kwani wewe si una macho unaona?
Nyi wote ni wazuri.
Mimi nataka mmoja.
Mmoja aliyemzidi mwenzie. Sasa hapa unajua nyinyi wote ni wazuri. Kwa sababu cha kwanza wote hata yani mnafanana hadi urefu, mnafanana hadi rangi. Yule mwenzenu tu mwingine ndio mfupi mweusi mweusi, ila wewe Zai wote mmefanana. Yani mmefanana fanana yani. Kwa hiyo wote ni wazuri. Ni wazuri. Yani hapo kusema nimtaje mmoja. Wote ni wazuri bwana, kwa sababu kuna vitu umemzidi Zai na Zai pia kuna vitu hakuzidi wewe. Kwa hiyo yani kila mtu kuna kitu kamzidi mwenzie.
Kwa hiyo Musa, wewe kati ya wote hamna mtu mwingine unampenda zaidi ya Zai tu?
Ndio, sababu yani sio kwamba wengine siwapendi, lakini wengine nawapenda tu hivi kawaida kwa sababu
Yaani nazungumzia acha hiyo kupenda kawaida. Mimi sikuulizia ni kupenda kawaida. Yaani nakuuliza. Yaani hamna kati ya wote sisi ambaye ulikuwa umempenda zaidi ya Zai. Yaani wewe jicho lako limeona kwa Zai, halijaona mtu mwingine. Mimi nimekuuliza kabla sijapeleka ujumbe wako, sijapeleka maombi yako kwa Bi Zai. Mimi nimekuuliza tu, unaweza kusema yote au kama ndio Zai basi mimi nimekuuliza tu.
Yaani tatizo la maswali yako magumu.
Sasa ugumu unatokea wapi? Na wewe ndo unachagua. Wewe sema tu, wala hata usione nini wala nini. Wewe chagua tu.
Mi kitu nachokiona mimi wote na yani mimi yani sijui nisemeje. Mi bwana bana bana mi bwana. Mi wote bana mi nawapenda wote. Lakini sasa Zai yule na ndo bwana angalia hivyo.
Hamna. Nakusikiliza nijue napelekaje ujumbe kwa Zai.
Yaani mimi kama nakuonea aibu bwana.
Hamna, wala hata usione aibu. Wewe unachagua.
Kwani wewe ulikuwa unanipenda mimi?
Kaka. Mimi nimekuuliza tu.
Wewe kwa nini unaniuliza hivyo kama ulikuwa unanipendi?
Nimekuuliza tu. Nimekuuliza, sina maana yote.
Mbona unauliza maswali magumu wakati nimekwambia eti nifanyie mpango kwa Zai afu unaniuliza hivyo?
Ah, mimi nimekuuliza kwa sababu nimeona na mimi kama, lakini au basi tuachane nayo, tuachane nayo.
Na wewe nini? Na wewe mbona umalizie?
Ah, hamna.
Mbona umalizie? Malizia.
Ngoja.
Malizia. Na wewe nini?
Ngoja nitafikisha ujumbe kwa Zai.
Na wewe nini?
Haya, mimi nitakuwa shemeji tu kwa huyo Zai kama utamuweza, lakini
Kwa nini unasema hivyo?
ai, mchaluko mapepe foleni yake utaiweza? Utaka namba ngapi? Una hela kununua iPhone 15? Una magari ya kumshusha? Kwanza una usafiri, una hela za kumuonga, una hela za kumpeleka shopping, una magari ya kumshusha. Kama una hela katafute hela, ujipange, ujipange kisawasawa. So mchezo mchezo, foleni yake utaiweza? Wewe utakaa namba ngapi?
Basi kama vipi? Kama Zai basi na mambo mengi wewe basi wewe unaonaje wewe uwe na mimi yani?
Lo, una wazimu wewe. Wewe mwenyewe unaonekana malaya tu kwa kukuona tu uso wako, maana nimekutesti kidogo tu hapo, unataka kuingia mkenge. Ya Zai unayataka, ya kwangu unayataka. Hapa hapa mbadilisha gia angani, unanitaka na mie tena, baada ya Zai kukushinda. Pambana naye, katafute hela. Mimi muda huo sina, muda huo sina na siwezi kuwa nao. Katafute hela ujipange na ya Zai, kwa sababu umempenda Zai, sio mie. Labda kama una mpya, mimi nafanyia kuenda babu wewe. Muda sina, muda mali.